Eva Filamu Production.
Mungu amenena na wewe, chokia tu. Mahali hapa ni patakatifu.
Afadhali nimekuona. Hivi una matatizo gani?
Tatizo nini?
Nakuuliza wewe una akili?
Nimefanya nini?
Hii nyumba ni ya kwako.
Nimetembea na geti ya funguo au?
Ni afadhali iwe hivyo.
Ila
hivi wewe unatawala utawala hii nyumba kila saa kwaya, kwaya, asubuhi kwaya, mchana kwaya. Hivi hii kwaya inakusaidia nini? Una matatizo gani?
Katika jina la Yesu.
Nani ashindwe?
Tatizo nini?
Wewe ndio Kwaya ndio.
kuimba kwaya. Unataka nini? Na kuingilia kwenye kasida zako. Mbona wewe unapiga kasida muda unaotaka? Nishakuingilia hata siku moja.
Sasa wewe kaswida na hiyo kwaya yako inasaidia nini?
Wewe pepo ushindwe, huna mamlaka.
Wewe unajua dini ya kweli? Unaijua dini ya kweli? Wewe unatumia kitabu gani na kuuliza?
Jamani, mbona matatizo gani? Mbona mimi siingii kwenye dini yako? Una shida gani wewe? Wewe una dini ya kweli? Dini ya kweli ya kwako ipi unaizungumzia wewe?
Hiyo na wewe Kiislamu ndio dini yangu ya kweli, na hata wewe utakuwa Muislamu. Kwa inakusaidia
wewe unaungua katika maombi yale napiga. Eh, Mungu Baba, katika jina la Yesu. Fire! Na washa moto! Hana mamlaka.
Nini sasa hivi?
Utaungua wewe.
Lete fire.
Utateketea wewe.
Lete hiyo fire sasa.
La. Una matatizo sana.
Akili wewe akili ndio huna wewe.
Mimi
vitabu viko vinne: Injili, Taurati, Zaburi na Qur'ani.
Angalia ilivyokaa mwisho sasa.
Sasa wewe kitabu gani umekipata? Wewe una vitabu vingapi?
Nina agano jipya, nina agano la kale. Unataka nini?
Angalia sasa. Umelipata wapi agano jipya?
Utashindwa katika jina la Yesu? Pepo wewe.
Yaani wewe akili huna. Hizo kwa zako za kuuza hazina maana hata kidogo. Hapo utaama.
Sihami. Una mamlaka ya kunihamisha humu ndani. Nimeamini ndio msemo kwamba wewe kumbe wewe mchawi wewe mzee wewe.
Mimi siwezi kuongea na watu kama wewe. Siwezi kuongea na watu kama hapo utaama.
No, sihami.
Rudi kwenye Uislamu uangalie vitu vinavyofanyika.
Bwana nenda.
Siwezi kuongea na mtu kama wewe namna hii.
Ushinde na ulegee katika jina la Yesu.
Jamani, mimi nimewaiteni na wito wangu hasa ni kutokana na hizi kero ambazo mmezifanya humu ndani. Kiukweli nimehuzunika sana kwa kusafiri hizi wiki mbili tatu, alafu narudi hapa nakutana na mitihani. Nafikia tu nyumba yangu inafanywa kuwa uwanja wa makelele. Sasa nahitaji kujua wote mko hapa, shida ni nini? Sinawauliza. Ngoja. Hebu wewe niambie. Na naona hawa
Mimi nina akili sana. Sawa? Alafu isitoshe sina miezi 8 katika nyumba yako. Nitaondoka na ninahamia kwangu. Sawa. Alafu isitoshe, umeona hii? Hii ni simu. Hii simu kila kitu imerahisishiwa humu. Sawa? Na maana humu mimi nasikiliza redio, humu naangalia TV. Sasa hivi kuna app ya Azam, Azam TV. Naangalia vipindi vyote vya Azam vinapatikana kwenye smart hii.
Hata sinema zetu.
Kila kitu mpaka sinema zetu. Azam Sports, kila kitu vinapatikana huko. Sasa mimi nawashangaa watu wakubwa, huyu mlemavu na huyu dada yangu hapa sijui Rose Muhando sijui nani. Hawana akili. Wanashindana miziki miziki miziki. Huyu ana redio kubwa kama kabati. Huyu ndo kidogo kapungua pungua, redio kubwa kama meza. Kwa hiyo ugomvi wao mkubwa hapa ni kushindana sauti. Huyu mzee yeye anapiga mwendo wa tunawalani wasona imani waloua maalbino, yani kaswida. Sasa huyu mama hakubali. Kivipi ananishinda? Unasikia nibebe, nibembeleze, nibebe, haleluya. Basi hapo baba ikimixiwa muziki ni kelele. Sasa kwa kuna siku kidogo wapigane hivi almanusura. Wapigane. Ndio tatizo lilikuwepo.
Unapanga nyumba ya kupanga, unaenda na redio kama kabati. Kwa nini ile pesa usinunue kiwanja? Unategemea mwenye nyumba atakuchukuliaje wewe? Ili TV li flat hilo, wakati yeye mwenye nyumba anatumia nini? Sasa ona hichi mnachokifanya kuweka ugombanishi. Mnagombana, mnashindwa kuheshimiana kama nyumba ya baba yenu. Kabla sijatoa maamuzi, naomba niwape nafasi, nawapa fursa, kila mtu ajitetee.
Mzee wangu, hapa tatizo ni huyu dada. Yaani akifungua redio mpaka hao majirani. Na kikubwa zaidi ni kwamba anafungua redio na yeye mwenyewe anaimba na kucheza juu.
Sawa. Mimi wewe nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa vizuri kabisa. Sasa labda nikusikilize na we mama huko.
Baba, mimi kwanza sina matatizo na baba huyo. Ila yeye nahisi ndo ana matatizo na mimi. Yeye akipiga kasida zake mimi simuingilii. Ila mimi nikiweka kwaya zangu, Yeye anapayuka sana. Kwa hiyo sielewi ana tatizo lingine au hili hili.
Aha, sasa wote nimewaelewa. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kuwa nyinyi hamuheshimiani. Hivi we baba, nikuulize swali. Maskini aliyekosa pesa akikosa na akili, unadhani nini kinachoumia katika mwili wake? Haujaumia? Wewe unasema ila wewe utakuja kukusuta siku unapokuja kufanya hesabu. Dada yangu hapo, toka umeanza kutumia pesa yako, naamini ukusoma, utafutaji wa pesa, unadhani ndani ya viungo vyako vimeumia mara ngapi mpaka umepata hizi pesa kuja kupanga? Yaani anasema mara tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa iko hivi, mimi
Mungu akusamehe. Ujue ulipendalo babangu. Sikulaumu.
wewe kiwanja nimenunua kwa pesa, kujenga nimetumia pesa, nisamehewe na Mungu. Kosa gani nilofanya? Nani ananidai mimi? Yote ninasikia. Na wewe bwana, kwa sababu ulikuwa unawasikiliza hawa na mwisho wa siku mpaka wanataka kugombana, ukuonyesha busara kumtia hata mmoja kibao. Wanakushinda vipi watu wana ndevu kama hivyo, unakamata tena kidevu hakina ushirikiano ziko hapa, unakamata unaweka kibao. Ogopa sana ndevu hizi. Lazima kuna ushirikiano, viungo vyote vina ushirikiano. Hivi videvu vya kukaa hapa, hivi vya kuomba mchuzi tu hivi na kuishi nyumba za mseleleko, weka kibao. Mimi nasema wote niliyoyasikiliza maneno yenu, na nyinyi ni wapangaji wangu, ili swala niachieni mimi. Nitalifanyia kazi mpaka kesho asubuhi nitatoa jibu, wote mtalizika nalo.
Sawa baba, lakini mimi sikuimba kwa nyimbo mbaya, ni neno la kumtukuza Mungu tu baba.
Mungu anatukuzwa kwa pesa. Una pesa wewe au unamtukuza Mungu tu? Afu nani kafunga? Mmeharibu kitasa, mmefunga.
Uko wazi.
Huu mlango unafahamika kwa unafungua kutumia nguvu.
Baba, huo mlango lazima tufunge.
Sababu kubwa hii.
Mlango unaika wazi wa mbinguni tu, sio huo.
Hii nayo ni sababu kubwa, hii ni sababu kubwa, hii sababu kubwa.
Ushazoea kelele mlango. Siku kama mama kelele unakuwa mdudu kufunguka.
Ona nyuso zao zilivyotoka. Maana mnakosa pesa za kujenga.
Umelizika. Uje kwa unataka umelizika, umekaa tena kimya. Kashfa nzito. Yote sababu yako. Saizi unawaza mtu mzima. Shwe. Haya, tungoje maamuzi.
Shikamoo mjomba.
Na ngoja.
Sijambo.
Hivi mjomba, wewe unanichukuliaje?
Mimi nakuchukuliaje wewe? Sijakuelewa bado.
Yaani jinsi ambavyo unavyonichukulia hivi, yani mjomba wangu, cheshi cheshi, bwege fulani hivi. Yaani unanichukuliaje yani?
Mimi nakuchukulia kama mjomba.
Mjomba wako eh? Kwa hiyo mimi unanichukulia kama mama yako. Mjomba si mama? Si ndio?
Mjomba ni kama mama, lakini mimi sikuchukulii wewe kama mama.
Ah, okay. Sasa nisikilize, ungekuwa unichukulia mimi kama mama yako, usingefanya matendo kama unayofanya kwa mama yako.
Kwani mjomba mimi nimefanyaje?
Mjomba, wewe uwepo wako hapa ni nini?
Kwa ajili ya kuiangalia hii nyumba yako.
Sio kuiangalia nyumba yangu. Mjomba, hata hapa si umeiangalia tayari unaondoka. Kwa hiyo ukifungua macho kuangalia nyumba yangu. Mjomba, wewe uwepo wako hapa ni kuhakikisha humu ndani ya nyumba yangu mimi kunakuwa na amani, hakuna ugomvi, malumbano wala fujo yoyote.
Mimi nipo mjomba.
Mjomba, unatazama wapangaji wakigombana, wewe ndo mtu wa kati kuzungumza na kusuluhisha. Mjomba, likitokea tatizo mimi niko mbali, unanifahamisha na unamaliza kama ni dogo, lakini mbona umefanya tofauti?
Kumbe mjomba unaongelea kuhusu hilo swala la wapangaji wako wawili wale. Mjomba, wale wapangaji wako wale mimi siwezi kuwafuata nikaanza kuambia eti wewe punguza sauti, wewe sijui hivi na hivi. Wale ni watu wakubwa na wana akili timamu, wanajielewa. Wale si wakubwa, wamenizidi mimi umri. Leo hii nikae chini tena, yule kafungulia mikaswida mpaka mtaa wa ngapi huko wanasikia, yule naye akiamua Bwana Yesu, mtaa mzima huko makelele. Leo mimi tena nimfate, dada punguza sauti, weka chini chini, wewe chie wangu na wewe kaswida hizi punguza sauti. Ah, kwa wale watu wakubwa bwana.
Aha, sasa nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa. Huna makosa mjomba. Sababu wale ni watu wazima wamekuzidi umri, huwezi kuwaongoza. Sasa mjomba, mimi nikushukuru kwa hili kuliweka wazi. Maana nilikuwa najua unaweza kuwaongoza bwana. Sababu mimi nafika nasikia tu unajua umetutoa mbali, umetubeba bwana. Mjomba, nyumba yangu mimi. Watu wanatolewa mbali. Nyumba yangu. Mjomba, nimeshukuru umeniambia kuwa wale ni watu wazima, wewe ni bwana mdogo, wamekuzidi umri. Kwa hiyo huwezi kuwazidishia wala kuwapunguzia. Sasa iko hivi.
Mjomba, angalia begi lako, maji ulioga leo ni maji ya mwisho. Na umetakata mjomba. Sasa mjomba, naomba hii rangi ukaitunze nyumbani kwa mama yako. Beba begi, kusanya nguo zako nyumbani.
Sasa mjomba, narudi vipi nyumbani mjomba?
Unapanda basi hapa Tamsanga zipo. Mpaka nyumbani. Siku hizi wamerahisisha, ukishuka bodaboda mpaka kwenu.
Mjomba, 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 naomba unisamehe mjomba. Yaani mimi nirudi tena kule kijijini mjomba, angalia nilivyonenepa, nimenawia sasa hivi kila mtu ananisifia. Mjomba, nirudi tena kule nikaanze tena kula miogo mjomba. Mjomba, naomba unisamehe bwana.
Yaani mjomba bwana, hivi mjomba anaonekana anapenda vitu vizuri eh? Mjomba, hii miogo ndio imekukuza wewe. Hata mama yako, mimi ndio kidogo nilikuwa nakula kula chapati chapati hivi wakina Ibra Pasha pale ile nyumba jirani. Sasa wewe mjomba, lazima urudi nyumbani ukale chakula cha mbuzi. Najua utashangaa. Chakula cha mbuzi kinafahamika, uking'oa chini kunatoka mizizi, nyinyi mnaita miogo. Lakini kati hapa kuna kuwa na hii miti yake ya kushika hiki chakula cha mbuzi. Nyinyi mnaita kuni. Unaweka, unachochea, unachemsha mihogo. Alafu ukimaliza, ukichakula umemaliza, kile cha juu ambayo ni majani yake za mbuzi ndo anakula yale. Wanachuma, wanatwanga, nyinyi mnaita kisamvu. Sisi watu wa mjini tunasema chakula cha mbuzi. Mjomba wewe ni mbuzi bana, rudi ukale chakula chenu. Wewe unafeli wapi bwana? Msango unakwenda au ndio unaona unataka kuendelea kuweka ule utamaduni? Naona kujola mtanga. Oh, nauli nyabule. Nikupe mjomba nauli? Ah, nauli huna nikupe. Hii rangi na unenepaji wako ni matunzo yangu mimi mjomba wako. Kwa hiyo na yule ni mama yako. Mimi si mama, si mjomba mama. Na yule ni mama atakutunza tu. Naomba uondoke mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Jamani, naomba mnisikilize vizuri sana. Sasa hivi ni asubuhi. Tena mapema kabisa. Nafanya haya maamuzi ili kila mtu apate muda wa kufanya la kwake kwa maandalizi. Ewa. Mimi niseme kuwa niwashukuru kwa kufanya nyumba yangu mimi hekalu la mapigano, kutukanana, kuchaniana chaniana manguo. Hii inaonyesha wazi mmeshindwa kujiheshimu. Yaani mnafananisha nyumba yangu mimi na wingu wa kupigania. Nyinyi mmekuwa kina Mwakinyo nyinyi, kina Twaha Kiduku nyinyi. Au kuna Dula Mbabe hapa? Oi oi oi, wafile wanu wasigale wanu. Nyinyi mupo hapa mmoja wenu. Sasa naomba mnisikilize kwa umakini. So Friends Corner hii. Wala sio uwanja wa taifa wa ndani unaandaliwa kwa sababu ya mapigano. Nimeona Azam lino umekuja kuleta matangazo hapa kwamba tunataka watu wapigane. Sasa wewe mzee wewe, kwa kuwa wewe ni Muislamu na unapenda sana kaswida, unasema unampendezesha Mungu, basi Mungu ana nyumba zake. Mimi nikuchagulie wewe, katafute msikiti wenye nafasi. Ingia mle, weka kaswida, imba Bwana sijui Mungu nini, wewe wanaua albino. Oh, yote kaimbe huko, ila kwangu marufuku. Nahitaji chumba changu. Kila mmoja akatafute chumba, akapange, tena atafute chumba kinachofanana na matukio yake. Kinaeleweka vizuri? Na wewe mama, mimi nikushukuru kwa sababu mwenyewe unasema wewe una Bwana, unamtumikia Bwana. Ngoja toka nikupangishe humu usikuona kuja na mwanaume. Sasa huyu Bwana ambaye wewe unamtumikia, Bwana kweli kweli, na mimi nataka nikukabidhi kwa Bwana wako. Mimi nikuombe, ninyi watumishi mnakuwa na majengo yenu ya ibada, basi nenda kwenye kanisa ambalo Bwana atakupa fursa ya uhuru. Imba, luka luka, kanyaga waumini wenzio, pigana, lakini sio nyumbani kwako. Sawa, imba kwaya unajua, lakini kanisani. Unajua wenyewe watu wa kanisa mna ushirikiano bwana. Bwana mdogo. Mimi nikushukuru kwa kuonyesha wewe unaweza kutunza taarifa. Wenzako waligombana, walisemana, wakasengenyana, umekuja umenifikishia kama zilivyo. Lakini niseme tu kwamba ulichokifanya bado pia kwangu si lolote si chochote. Mwenye nyumba huwa hana rafiki. Tena nasema kwa furaha kwa sababu usione kuwa nimesema kwa hasira. Sasa nikuombe bwana mkubwa, kwa kuwa umeshaniambia wewe tayari ulikuwa una eneo lako na unataka kuanza ujenzi. Sasa haijalishi nyumba imefikia kiwango gani, hata kama ndio umeweka tofali. Beba vyombo vyako, nenda kwenye tofali lako, ingia pale, weka usingizi, asubuhi chukua simu yako, weka sikioni, maisha yanaendelea.
Sababu umeshindwa kupatanisha wenzio, mwisho wa siku unaamua kubaki na cha kwako wewe binafsi. Ila naomba nyumba yangu mpaka patakapofika jioni, jua linazama, mlango unafungwa, kila mtu akabidhi chumba. Natoa siku moja na natoa muda wa masaa. Nadhani wote mtakuwa mmenielewa.
Baba. Samahani kidogo. Salamu alaykum.
Sawa.
Vipi hali?
Mungu mwema.
Ah, afadhali nimekuona baba. Mimi naomba chonde chonde baba, nakuomba sana mzee wangu, mimi usinihamishe pale nyumbani. Nimepazoea sana pale, alafu mimi Muislamu mwenzio baba.
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu? Unaleta mambo ya dini kwenye nyumba yangu bwana. Ile nyumba ya kwangu mimi bwana, masuala ya dini peleka kijijini kwenu huko bwana. Lazima utambue kuwa kila nyumba ina masharti. Sharti langu kodi kila kufika mwisho mwezi nilipo kodi, sio tena kuzungushana zungushana bwana. Alafu hili swala unaloniambia hili la kwamba nisikuhamishe pale, nyumba sio ya babako. Ile nyumba yangu mimi. Wewe una kwenu kijijini uende ukakae.
Sasa naomba mzee wangu, kama kumhamisha bora umhamishe yule dada, kwa sababu yani yeye ni Mkristo. Anapiga kwaya kila siku, yani makwaya kwaya kila siku. Bora umhamishe yule.
Tanzania ni nchi ya amani na tumekatazwa sana masuala ya udini. Udini unaleta ugombanishi. Kila dini ya mwenzie iheshimiwe na mwingine. Wewe unaleta mambo ya udini, mimi nimfukuze mtu kwa sababu ya udini? Nisikilize. Pale kila mtu anaishi kwa kodi yake na kila mtu anaishi kwa makubaliano ya mkataba nilivyomwandikia mimi. Swala la dini liweke pembeni, usiliingizwe kwenye swala hili. Alafu eti kwaya, kwaya. Sasa kaswida ni nini? Zote ni mambo ya kumtukuza Mungu, wacha kubagua, wacha. Sasa nisikilize. Hichi ninachokizungumza nimekipanga mimi mwenye nyumba. Sikuwapa notice labda nawachukia, nyinyi sio wazuri au kodi. Notice nimewapa kikubwa kabisa. Kwanza unatakiwa ujue mimi sipendi hichi ninachokifanya nyinyi. Wewe kwanza una kesi ngapi pale bwana? Wewe ukienda chooni unakunya nje tu, mimi navumilia bwana. Wewe vipi bwana? Au mpaka nitangaze kwa watu niwaambie wapangaji wote. Lakini kingine kikubwa ambacho mimi kimenifanya nyinyi niwape notice. Hivi ujioni kwa sasa unachokifanya? Na wewe unaanza kuota kitambi kama mwenye nyumba. Unakaa mwezi mzima na leo unaota kitambi. Halafu umeanza kuachia na hichi kindevu ndevu. Mimi nifuge ndevu na wewe ufuge ndevu, nani baba mwenye nyumba? Nisikilize. Muda niliokuambia ni huo, na naomba chumba changu na sio wewe wote. Ngosi,
Nakusikiliza bwana Mtembea.
mimi ndugu yangu nimekuja. Na ujio wangu mimi ni ule ule tu.
Mimi najua nikikuonaga wewe najua mahela yamekuja.
Tena nimeleta hela za pamoja, hela za jumla.
Umeletea mahela mengi mengi.
Kabisa kabisa.
Mimi nikikuonaga wewe nafurahi sana bwana Madevu wewe.
Bwana, mimi nyumba yangu haina wapangaji.
Haina mpaka hata mmoja.
Ni nyeupe kabisa.
Yaani wewe ndugu yangu umemfaa wewe. Tena kuna jamaa alikuwa ananisumbua, nataka chumba, nataka chumba. Yaani leo leo namuita, namleta pale.
Mimi nakukubali sana kwa sababu ile nyumba yangu ni mpya, ni nzuri na inahitaji wapangaji ili iendelee kudumu. Nyumba bila wapangaji kaka ni hatari.
Nyumba yako mimi naijua. Ile mimi naijua ile nyumba nzuri ukimpeleka mtu pale hatoki.
Na akitoka ujue bana mwali huyo.
Basi haina shida bwana Madevu, mimi nitakuletea mpangaji.
Basi
Hilo limeisha hilo. Hilo mbona ndogo hilo.
Basi ni jukumu lako.
Asante bwana.
Haya bwana, wacha na mimi nikapata chochote kitu.
Haya. Nashukuru aisee Madevu.
Haya haya Ngosi.
Haya haya, nitakuja baadaye.
Haya haya.
Kiose. We Kiose. Halafu mbona unapokea simu halafu huongei wewe? Yaani mimi nakupigia simu halafu unaongea na watu wengine huko pembeni. Sasa tulia, mimi nataka nikupe dii. Na nyumba nzima nataka wapangaji. Nimeshikilia mimi. Wewe lete mpangaji. Ni 50,000. Wewe lete tu mpangaji anachukua yule hata miezi mitatu yule. Wewe lete tu. Fanya basi mpango. Hii ujue hela hii. Haya haya haya. Basi usihangaike basi. We Fanya mpango basi haraka haraka hapo. Haya. Haya. Halo. Halo. Wewe si mbajomba wewe? Wewe uliniambia unatafuta chumba wewe. Chumba kipo. Kipo hapo maeneo ya Buguni hapa. Shilingi 50,000. Wewe njoo hapa hapa uliponikuta asubuhi hapa. Fanya haraka. Haya, fanya haraka basi. Haya, utanikuta hapa hapa. Haya, nakusubiri basi.
Ah, bwana Mgosi. Karibu.
Bwana Madevu.
Karibu sana.
Haya. Nimekuja bwana.
Wewe vipi? Vipi?
Sina mpangaji huyu nimemleta hapa.
Eh?
Ni mpangaji huyu nimemleta.
Ah, wewe Baba vipi?
Ni mpangaji kuja kupanga?
Ah, wewe lini nimepangisha mtu wa design hii?
Kwani vipi? Mnajuana?
Tujuane vipi baba? Mimi najua na watu wa pweza.
Mimi simfahamu.
Ah, wewe utanifahamu vipi mimi wewe? Nisikilize bwana Mgosi. Mimi nimekuagiza wapangaji bwana, unaleta nini sasa?
Sasa huyu mpangaji nimemleta kuja kulipia.
Wewe huyu mpangaji?
Mpangaji huyu.
Mbona unatukanwa hapa vipi?
Ah. Sio kutukana tu ndugu yangu, wacha kuwa na haraka. Naomba tusubiri hapo. Tafadhali. Tafadhali tusubiri.
Acha niongee naye, umesikia? Sasa Madevu vipi? Mbona unaniangusha tena?
Mgosi ndugu yangu, wewe kuwa na akili, jiongeze kaka. Hivi kweli mimi kuniletea kesi nyumba yangu tena nikafungwa mimi?
Sasa kesi gani hapo nimekuletea wewe?
Leta msiba. Huu si msiba huu. Huyu unampa chumba ndani huyu kaka analala asubuhi anaamka hamna mtu. Unakuta ndevu mtu hamna. Hey, wewe mtazame mtu tumbo limeingia ndani, ndevu umetoka, mabega yamenyenyekea.
Sasa ina maana Madevu hutaki mtu mwembamba wewe.
Acha haya mambo. Kaka, sio kwamba wapangaji wembamba. Hivi wapangaji wanapokaa kujizungumzia sisi ni wapangaji, alafu wanatazama aina ya mpangaji uliyemleta. Wapi na wapi kaka? Mimi na ndevu na huyu ana ndevu. Nani baba mwenye nyumba? Acha itokee tu naamua kumweka begani hapa na Kigoma mnaondoka tu bila shida. Acha mambo bwana, leta wapangaji bwana. Acha kudhihaki wapangaji bwana. Mungu hapendi bwana, acha bwana, acha. Ah, acha bwana. Nisikilize bwana Mgosi bwana. Haya ni maisha. Sitaki uniharibie kwenye nyumba yangu mimi kusababisha niende jela. Lete mpangaji anayeeleweka, sio design hii bwana. Chukua maiki yako. Vipi bwana? Ha? Hata mpangaji. Hivi, hivi. Wala.
Bwana Madevu, tayari ameshakiona chumba na mteja amekipenda, anataka mzungumze.
Naam bosi. Amekipenda eh? Sawa. Naam ndugu yangu. Haya bwana, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwenya bwana.
Aha. Ah, kabila gani wewe bwana?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga na kabila yangu ni Mdigo.
Mdigo eh? Chumba umekipenda vizuri?
Swadakta kabisa.
Haya, labda sijui una mke, watoto.
Nina mke mmoja na nina mtoto mmoja.
Sasa bwana unafanya nini bwana?
Sasa ina maana hutaki Wadigo au?
Mimi nimekuagiza niletee nini na wewe unaleta kitu gani? Sio sitaki Wadigo, wao wana tabu. Mimi sasa naletea dharau. Kwanza baba mwenye nyumba mfupi, mrefu, baba mwenye nyumba mweusi, mweupe. Alafu hao weupe wanakuwa kama Mwinyi hawa. Sasa umesikia mwenye Mdigo, wala Bwatanga hawa. Mamwinyi hawa.
Na bwana, mimi naomba kujua kwanza, chumba nitapata ama upangishi?
Unanishurutisha tena.
Mimi nasema hivi, hata mimi vile vile sio kwa maana kusurutisha, nina hela zangu.
Unaona bwana? Unayaona haya ulikuwa unamtetea ndio kwanza anataka kuomba chumba leo, alafu ananifokea. Huyu mtata huyu hanifai huyu bwana huyu. Bwana nisikilize bwana. Mimi huwezi kunishurutisha nyumbani kwangu.
Sikiliza bwana, mimi naona huyu hana chumba. Bado ondoka.
Ngoja bwana, subiri bwana, subiri, subiri. Ah, sikiliza mbuzi. Iko hivi. Huyu umemleta huyu ana mtoto, watoto anajaza vyoo, mimi sitaki. Wewe vipi bwana, unakuwa sio muelewa bwana. Ah. Hey, nenda bwana tafuta chumba mbele. Wewe nijazie choo bure kwa chumba kimoja, kodi 50,000 nijazie choo.
Mimi nije kuflash kwa 200,000 300,000 bwana, kwa 50,000 yako. Wewe vipi bwana? Mpangaji mmoja basi. Afu kwanza una mke, mimi na mke umunidharau. Unapita na mkeo hapa mnaenda kuoga, mimi naenda kuoga peke yangu. Vipi bwana? Tafute chumba mbele.
Hivi huyu mwenye bwana Madevu huyu ana matatizo gani huyu mzee huyu? Yaani nimempeleka yule Dula, nimempeleka Bajomba, anasema eti na yeye ana madevu. Atajulikana nani mwenye ndevu, nani mkubwa, nani mwenye nyumba. Eh? Kwani umeamua nyumba ya Kambale ile? Sasa hapa nimempeleka na yule Mdigo, eti huyu ana watoto wengi, watoto wake sijui nini. Sasa kama ni wake atawapeleka wapi? Eh? Kale kanyumba kake kazuri kale. Kama dalali wengine anapiga hela pale. Sasa huyu anataka nikoseshe hela. Huyu dalili hizi anazozionyesha huyu, anataka kunyima hela huyu. Sasa sikiliza, huyu mimi simwache huyu. Nahangaika mpaka mpangishe ile nyumba, siwezi kumwacha hivi hivi. Bwana Madevu. Madevu. Bwana Madevu.
Halo.
Nimekuja dalali wako hapa.
Ah. Ah. Ngozi.
Salamu alaykum bwana.
Salama, karibu.
Asante, vipi hali?
Alhamdulillah.
Eh.
Viatu vua hapo kaka.
Ah, niko hapa.
Eh.
Ah, utaratibu unaujua.
Ah, ni kukumbushana vitu mbalimbali.
Haya.
Haya, karibu.
Habari za muda bwana.
Heri kabisa kwa mama.
Sasa unajua kuna kitu kimoja mimi kwa nimejifikiria. Nimejifikiria, nikaona nije nikuulize. Sasa bwana Madevu, hebu niambie ukweli. Wewe unataka wapangaji wa namna gani? Manake nimemleta yule Mdigo yule, umemkataa. Nimemleta yule mwembamba yule mrefu yule mwenye videvu yule, umemkataa. Unataka mpangaji wa namna gani wewe?
Mimi bwana, labda tuambiane tu kweli. Aina ya wapangaji ambao wananiletea mimi hapana. Hivi kweli, hebu chukulia mfano yule mpangaji yule ananiletea yule, mimi nina ndevu. Na yeye tena unamleta humu ana ndevu. Sasa mwenye nyumba nani?
Sasa hebu niambie sasa ukweli. Wewe unataka mpangaji wa namna gani? Yaani mimi jaribu kuniweka wazi ili nijue nikitafuta mpangaji, ninamtafuta mpangaji wa vipi? Ili nikimleta hapa usimkatae.
Sitaki mpangaji wa kiume, sitaki mpangaji mwenye familia. Yaani akiwa na watoto tu mimi simtaki, atanijazia choo.
Sasa kwani mtu akiwa na mtoto mmoja kuna ubaya gani?
Mmoja mmoja mmoja, ni mmoja anaanzisha mwingine. Kwenye moja kuna 2, 3 na 4. Mimi sina mtoto. Leo nilete mpangaji mwenye mtoto. Baba nani, baba nani, mimi nitaitwaje? Sasa aina ya wapangaji wao mimi siwahitaji. Labda sasa nikwambie wapangaji ninaowataka mimi. Mimi bwana, kwenye nyumba yangu cha kwanza kabisa sifa ya mpangaji ninayemtaka. Sifa yake ya kwanza awe mwanamke.
Yaani unataka upangaji wa kike?
Kwa kweli. Sifa ya pili, mpangaji huyu wa kike awe ana kajiumbile fulani hivi amazing, yani awe ameumbika umbika.
Yaani wewe una mizigo mizigo, wakati mwingine unaangalia angalia hapa inakuwa kama vile unatalii.
Baba. Yaani wakati mwingine baba na mimi mwenye nyumba ndio nafanya utalii wa ndani.
Kama ndo hivyo basi hakuna shida. Mimi nitakuletea mpangaji wa kike akikaa hapa, akipita hapa ntetemo ntetemo hapa mpaka utachanganyikiwa mwenyewe. Mimi nimeshaelewa unataka mpangaji wa vipi.
Mimi nashukuru kaka.
Hamwezi kuishi ndani kama Kambale, huyu ana madevu na tena mpangaji ana madevu.
Ewa.
Unataka kile kwa mpaka ni cheupe cheupe yani. Hata wakati mwingine unaweza kukilamba.
Sasa Maragoti, mimi nisikaje patupu.
Eh. Eh.
Naomba aina ya samaki uitambue. Hata ukitaka kula samaki basi kula wale wadogo wadogo wale wanaitwa nyemba.
Huyo samaki mpya huyo.
Eba, huyo ukimweka kwenye chungu anatoa mafuta mwenyewe na maji.
Huyo ni mpya huyo. Huyo ni mpya huyo. Madevu.
Ngozi.
Nitakuletea mpangaji huyo. Nataka walionona.
Huyo samaki mpya huyo. Huyo ni mpya, hajajua huyu niko anamaanisha nini. Nataka ukikileta kibinti, hapo hapo kuna kakalio kamejaa, katiti kamesimama, kamdomo kakunyonya. Ah! Ukiwa na nyumba raha. Yo yo yo.
Bwana Madevu.
Ngozi.
Nimerudi bwana.
Naam.
Eh.
Mama umeruka hapa?
Yuko fiti huyo.
Baba ameleta mpangaji kama jeshi. Karuka.
Ndio unataka wewe.
Sasa Mgosi, nadhani kila kitu umemuonyesha, eh? Mama, vyumba umeviona vile vyote viko wazi. Kwa sasa nasikiliza majibu kutoka kwako.
Ni vizuri, nimevitazama, vinavutia kiukweli, na mimi pendekezo langu ni hapa chumba cha kwanza.
Hiki hapa. Mgosi ukumwambia bwana?
Nimeshamwambia kila kitu, inabidi umalize tu hapo mkataba.
Shakaondoa mama. Sawa? Mimi kiukweli nikwambie kitu Mgosi, katika wapangaji ambao umekuwa ukiwaleta, hapo umeleta mpangaji. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja binti. Kiukweli chumba umepata na nikuombe bana, ili najua leo limekutoka huko jua. Ili neno mzee mara kwa mara usipende kulitumia. Niite tu kijana wa makao. Unajua watu wenye pesa huwa hatuitwi wazee, tunaitwa washua.
Sawa.
Sasa wakati mnakuja bwana Mgosi, niliwapokea kwa sababu kama unavyofahamu sisi tunakuwa na mawazo. Kwa hiyo
Mimi sinajua wewe ni mkarimu wewe.
sasa ametoka na kusema chumba amekipenda, lazima sasa na mimi vigezo vyangu vile kama nilivyokuambia bwana.
Haina shida.
Hebu sogea kwa hapo. Kidogo kidogo.
Nigeuke tena.
Hivi ni vigezo ambavyo unajua wakati mwingine mwanamke ni tabia.
Ugeuke tu, kwani kugeuka kuna shida gani?
Sasa anageuka mpaka macho. Wow. Mimi niseme hivi, kiukweli kigezo masharti umepita. Yaani una vigezo vyote vya kuwa mpangaji wa hii nyumba. Ngozi, huyu amefanikiwa kwenye vigezo bana.
Sawa, haina shida. Itabidi muandikishane tu mkataba, mambo yaishe hapa.
Sasa hapo umefanikiwa, na mimi nasema mimi ni mwindaji, Nikienda kule mbuga za wanyama kule kuna wanyama wengi eh? Kuna simba kule, kuna chui, kobe. Mimi nikikupatia mkanda wa ngozi ya kobe wewe utadumu nao mpaka unahama humu ndani. Sasa lazima nijue kipimo chako. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mimi nikikushika tunajua kipimo chako kiasi gani.
Jamani. Tayari. Ni nini hiki?
Wow. Ni vizuri ametoa mikono kwa haraka. Anavaa 31. 31 kiuno. Sasa mimi niseme chumba umepata, na lazima unapokuwa na mpangaji na wewe kidogo uonyeshe nimependa. Kwanza wewe ni mkali, nimependa wewe ni mkali. Sasa chumba umepata, na wakati unaleta vyombo vyako na mkanda unakuta uko tayari. Sawa binti yangu? Jamani, mimi nimewaita hapa kwa sababu kubwa moja tu. Kusisitiziana utaratibu wa kwenye nyumba yangu. Nadhani kila mtu ana taratibu na mkataba ameusoma vizuri, ila tunajazia jazia tu kama kanuni na sheria. Mimi mnavyoniona kwenye hii nyumba sijaoa, sina mke kabisa, na ndio maana hata nyinyi wapangaji wangu nimewauliza kabla mjaingia, umeolewa? Hapa hakuna aliyejibu kuwa kaolewa. Hii inaonyesha dhahiri kuwa tunafanana. Sio kwamba sina mke labda nimeamua au siwezi kuishi labda kumpa mwanamke pesa ya kula, apike nini. Nimeweza kumiliki nyumba na kumiliki mke wapi? Mke hata kiwanja bei iko juu bwana. Nani kaolewa na milioni 2 hapa? Sana sana 300,000, 150,000, pishi la mchele, viroba vya mahindi. Sasa naomba mnisikilize. Yeyote atakayekiuka utaratibu wangu mimi, basi akae akijua nyumba inamshinda. Na huwezi kupata nyumba nzuri kama hii. Hebu fikiria, hili ni jiko tu. Na jiko hili natumia mimi baba mwenye nyumba, sio nyinyi wapangaji. Sasa jikoni hapa mtapika kwa zamu. Leo anaweza akapika huyu, kesho akapika huyu, kesho kutwa huyu, na siku inayofuata huyu. Mimi tu nitaamua leo nataka chakula gani, nitawapa na nimewakabidhi jiko rasmi. Mtakuwa mnakuja hapa kunipikia mimi kwa jiko hili. Mimi mwenye nyumba ndo mtanipikia.
Wa usawa wapangaji wafanyakazi.
Haya maswali yakiwa mengi sana unanichosha. Kwa hiyo wote mnatakiwa muishi kwa utaratibu ninaopanga mimi. Humu ndani mwangu sitaki mpangaji yote kuingiza mwanaume.
Mapya.
Huo ni utaratibu wangu. Na kila mtu aliyejaza mkataba nilimuuliza umeolewa? Wote hapa mlijibu hamjaolewa. Leo vipi mnaguna?
Ila mimi nilikwambia kwamba sina mume ndio sijaolewa, lakini nina mchumba. Niko kwenye mahusiano. Ina maana yeye ndo aliyelipa kodi. Itakuwaje nimwambie kwamba bwana pale uliponipangishia mwenye nyumba akasema hataki kumuona mwanaume wa aina yoyote? Ukiwa wewe utakubali?
Huo ndio ujinga.
Dini yetu hairuhusu mtu kusema una mahusiano alafu kaingiza mwanaume ndani ya nyumba ukafanya naye mahusiano. Dini haitaki, unatakiwa uolewe. Kwa hiyo ndio maana sitaki mtu aje hapa afanye haya mambo ya kuzini. Dini haitaki. Lakini lazima mjiulize, baba mwenye nyumba sina mke, alafu mpangaji unaishi na mume inakuwaje?
Si hujaamua wewe mwenyewe kuoa?
Sio sijaamua. Kila nyumba na taratibu zake. Alafu wewe mama unaonekana una mdomo mdomo sana. Wewe nyumba itakushinda, utawaponza wenzio.
Nimeuliza ili nijue.
Hapa kuna utaratibu wa kupiga deki. Na deki inapigwa kwa awamu hizi. Asubuhi unapiga deki na jioni kabla ya kulala unapiga deki. Na hivi vijola vijola, madela haya mnayovaa haya, jamani mimi hapana. Kwenye nyumba yangu hivyo vitu hapana.
Makali bako ni kuvaa hata mapangiani.
Lazima tupangiane, sababu hivi vina athari, nyinyi hamjui tu, mnavaa tu. Hivi vijola na hivyo videla mnavyovaa, hii ni asili ya Somalia. Somalia kuna vita. Hapa kuna vita bwana. Nataka kuleta vita ndani kwangu. Uchulo utaleta vita. Sitaki. Ndio maana nimeleta hii kitu niwaonyeshe. Sio wamama mnavaa vaa mijola hiyo sijui midela midela nini. Hii ni asili ya sisi wa Tanzania, wa Afrika. Unatakiwa uvae nguo, unachukua kitenge, unajifunga tu hapa kifuani, basi. Kwanza unapata hewa, inakurahisishia, joto hakuna. Alafu vile vile nimejaribu kufikiria wenzetu watu wa India wale, Wengine wanafuga ndevu, wana imani ya dini kama jamaa zetu wale. Kwa hiyo nilichokifanya nimetoa na ofa. Vazi lao kwetu litatumika. Mtavaa na vile vikanga vya India vile laini laini. Laini. Luksa.
Unatununulia?
Wewe unaonekana wewe muda sio mrefu utaleta jambo. Nyinyi msimfuate huyu. Maana hata rangi yake huyu wakati anaumbwa aliwahi kutoka kabla hajachanganywa rangi.
Kwa kweli hata mimi sijawahi kuona nyumba yenye masharti magumu kama hii.
Ndio hii unaiona. Na haya niliyoyasema mmeyaelewa?